Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na haya hapa bwana ni mambo 13 ambayo niliweza kuyashuhudia katika mchezo kati ya Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania na bondia Tinampay kutoka nchini Ufilipino. Kabla ya yote ni kwamba tu tutambue kuwa Mwakinyo alishinda mpambano hilo kwa pointi na wala hakupewa ushindi wa bure kwa sababu naye alifanya kazi uwanjani. Jambo la kwanza kabisa ambalo niliweza kuliona katika mpambano huo ni kuwa tutambue kwanza Tinampay ni bondia mkubwa kabisa ama ni bondia mwenye uzoefu wa hali ya juu kabisa akiwa katika kambi ya Manny Pacquiao, na Manny Pacquiao anafahamika kuwa ni bondia maarufu kabisa duniani na mwenye uwezo mkubwa sana, na hata uvumilivu wa Tinampay uwanjani uliweza kuonekana kuwa amejifunza mambo makubwa, na hata Hassan Mwakinyo mwenyewe amekiri kuwa amejifunza jambo kutoka kwa Tinampay. Jambo la pili ambalo naweza kuliona mimi kwa upande wangu ni kuwa Mwakinyo alishambuliwa ngumi nyingi lakini aliweza kuzipanchi. Kumbuka ngumi za tumbo na mbavu hazina pointi, ila ni mbinu za kumchosha mpinzani ili aweze kuachia uso uweze kupiga na uweze kupata pointi ambazo mwisho wa siku zitaweza kukupa ushindi. Jambo la tatu ni kuwa watu wengi waliamini na kutamani kuwa Mwakinyo angeshinda kwa technical knockout. Ikumbuke kuwa yule Mfilipino sio mwigiza tamthilia, hapana. Ngumi ndio kazi yake na aliweza kufanya kazi yake hiyo vizuri, na hata energy yake ulingoni iliweza kuonekana. Kila ambacho aliweza kukifanya, alikuwa akifanya kitu kikubwa sana, kwa muda mwingi alikuwa akimshambulia Hassan Mwakinyo, lakini Mwakinyo naye alikuwa akijibu mashambulizi na kujikinga ili Mfilipino asiweze kupata pointi. Jambo la nne ambalo niliweza kuliona ni kuwa Mwakinyo alimpiga Mfilipino usoni mara nyingi, na Mfilipino akilenga uso Mwakinyo akiwa amekinga. Hivyo Mfilipino ngumi zake nyingi ziliishia kupanguliwa, japo alikuwa anapiga ngumi nyingine katika mbavu na tumbo ili kuweza kumchosha Mwakinyo aweze kuachia uso ampige ili aweze kupata pointi na au kumwangusha Hassan Mwakinyo, japo Hassan Mwakinyo naye alikuwa mgumu kweli kweli kuhakikisha kuwa hawezi kukubali kirahisi, japo ilionekana kiasi fulani amechoka, hasa hasa katika raundi za mwishoni mwishoni, raundi ya 7 ya 8 kiasi fulani alionekana kuwa amechoka. Jambo la tano ambalo niliweza kuliona katika mchezo huo ni kuwa ushindi ni mbinu. Kama unaingia umekariri kwamba nitampiga mmoja ataenda chini, ukafika jamaa amekomaa kama Mfilipino alivyokuwa amekomaa, Hassan Mwakinyo angepigwa kama angelikata tamaa. Lakini mwenyewe anakuambia alipoangalia ile cloud, wale watu ambao walikuwa wamehudhuria pale, ilikuwa inaendelea kumpa nguvu endelee kupambana, asikate tamaa. Ndio maana Mwakinyo alipoona energy ya Mfilipino akaamua kumwachia sana arushe ngumi, lakini yeye amvizie usoni tu apate point, kwa sababu anapokuwa anarusha ngumi uso unakuwa uko wazi, na hilo kweli aliweza kulitekeleza na Hassan Mwakinyo akawa anapata point, japo naye mwenyewe alikuwa akipigwa. Jambo la sita katika mchezo huo ambalo niliweza kuliona ni kuwa pambano lilikuwa ni zuri sana na upinzani ulikuwa ni mkubwa. Tatizo watu waliingia na matokeo mfukoni tu kuwa Mwakinyo angeshinda mapema sana kwa technical knockout, kitu ambacho kilikuwa sio rahisi. Mfilipino alikuja amejipanga na ana uzoefu wa hali ya juu. Jambo la saba katika mchezo huo ambalo niliweza kuliona ni kuwa Mwakinyo aliwauzi sana Watanzania. Na kitu ambacho kiliweza kuwauzi Watanzania wengi ni kwa Hassan Mwakinyo kukubali kusukumiwa mashambulizi na yeye akianza kurudi nyuma na kubanwa katika kamba, na hivyo kusababisha kuwa anapigwa ngumi, japo baadhi ya ngumi alikuwa akizipangua, lakini nyingine zilikuwa zikiingia na kuweza kumpatia kujiamini Mfilipino pamoja na kumpatia pointi Mfilipino. Jambo la nane ambalo naweza kulishuhudia katika mchezo huo likuwa Mwakinyo baada ya pambano, Mwakinyo alijitetea kuwa gloves hakuzizoea, na hayo sasa ni mapungufu ya waandaaji na kiasi fulani ilileta aibu sana kwa kuwavalisha gloves ambazo hazikukaa vizuri, na wakati huo likifanyika mbele ya umati wa watu, ambapo tutarajia kuwa mabondia wanaingia tayari washafungua gloves zao moja kwa moja kwenda kwenye pambano tu. Na hata unaweza kushuhudia kuwa hata zile gloves alizokuwa amevaa Mfilipino kila wakati zilikuwa zikifunguka na kwenda kurekebishwa. Jambo la tisa ambalo niliweza kuliona katika mpambano huo ni kuwa Hassan Mwakinyo ameweza kuipa sifa kubwa sana Tanzania kwa mara nyingine, kama alivyokuwa amefanya kipindi cha nyuma akipambana huko nje ya nchi na kuweza kuibuka na ushindi kwa technical knockout ama kwa pointi. Lakini mcheza kwao bwana hutuzwa. Ingekuwa ugenini kwa pambano lile, ingekuwa draw au Mwakinyo angeweza kunyimwa ushindi. Sababu kubwa ni moja tu, ni kuwa Tinampay alikuwa katawala pambano sana.
Na swala la kutazama mtawala wa pambano huwa na yenyewe linatazamwa kwa kumuongezea pointi kadhaa yule aliyekuwa akitawala pambano. Mwakinyo alishindwa kabisa kulitawala pambano, ndio maana mashabiki wengi hawakuridhishwa na matokeo au kushangilia kwa muda wote. Lakini hata hiyo, hadi mwisho wa mchezo majaji kati ya watatu, wawili walimpa Mwakinyo ushindi kwa pointi 97 kwa 93, 98 kwa 92 na mmoja alitoa 96 kwa 96, ina maana kuwa walienda draw ama walienda sare. Na hata baadhi ya commentators pale walikuwa wakihoji kwamba huyu aliyetoa 97 kwa 93 alizitoa wapi? Hawa waliotoa hizi pointi nyingi kwa Mwakinyo walikuwa wanazitoa wapi? Lakini tu ikumbuke kuwa utazama vizuri yule mpambano kuwa Mwakinyo alikuwa akipeleka ngumi usoni, kweli ilikuwa ikimpata Mfilipino usoni, japo Mfilipino alikuwa akipeleka ngumi zake nyingi zilikuwa zikiishia katika mikono ya Mwakinyo katika eneo la uso, japo zile ngumi haziingii usoni. Na hivyo watu hapo ndipo wanapo confuse kwamba kwa nini Mfilipino hakupewa zile point. Ni kuwa point ili ihesabiwe kuwa ni point mpaka ngumi iguse sehemu ya uso wa mpinzani wako. Mwisho wa siku Mwakinyo ni mshindi. Jambo la 10 ambalo ninaweza kuliona ni kuwa ni wakati umefika sasa mchezo wa masumbwi utazamwe kwa jicho la pili na kupewa promotion na serikali, kuwepo na academy na mashindano ili tuweze kuimarisha mchezo huu. Kumbuka kutokana na kukosa mashindano mara nyingi tukienda Olympic na katika mashindano ya All Africa Games, mabondia wetu huisha kupata vichapo kwa kukosa uzoefu na mapambano. Jambo la 11 ni kuwa Watanzania wana hamasa kubwa na wanapenda sana mchezo huu wa ngumi. Ndio maana unaweza kuona kuwa uwanja wa Uhuru bana ulijaa. Watu wengi walifuatilia mchezo huo kupitia televisheni na mitandao ya kijamii. Hivyo ni mchezo ambao unapendwa, na kutokana kuwa ni mchezo unaopendwa, basi mapromota waendelee kuleta mapambano mengi zaidi na Watanzania wataendelea kupenda mchezo huu kwani ni ajira. Jambo la 12 ambalo ninaweza kuliona ni kuwa vyombo vya habari vimekuwa haviupi promo sana mchezo huu wa masumbwi. Unaweza kutazama kuwa takriban wiki nzima ilifahamika kuwa kuna pambano kati ya Hassan Mwakinyo na Tinampay. Lakini katika magazeti habari hii haikuandikwa au iliandikwa kwa maandishi madogo sana, hivyo haikuonekana kuwa ina umuhimu kama zile za Simba na Yanga kama kawaida, ambapo ndizo zinazopewa kipaumbele katika magazeti yote ya michezo. Na hata katika redio unaweza kuona kuwa sio habari kubwa, badala yake huenda kuwa ikawa katikati ama ikawa mwisho kabisa, ambapo kule mtu tayari ameshachoka kusikiliza, unaona kwamba ni habari ambayo haina mvuto. Hivyo tuna wajibu wa kuwaweka mabondia wetu hawa katika eneo la juu kabisa na kuwatangaza kuwa ni mchezo mkubwa kama ilivyokuwa kwa kina Rashid Matumla wakati ule magazeti yalikuwa yakiandika habari zao kwa ukubwa kabisa katika kurasa za mbele. Jambo la 13 na la mwisho ni kuwa michezo ni ajira na afya. Watanzania tunapenda sana soka, lakini serikali ina wajibu wa kuhamasisha michezo mingine kama rugby, ndondi, tenisi, riadha, kurusha tufe, kuogelea, kubeba vitu vizito na kadhalika. Na michezo hii inachukua watu wengi, hivyo serikali itakuwa na watu wenye afya na wanaojiingizia kipato kupitia michezo hiyo, na hapo itapunguza wimbi la kudaiwa ajira na watu wake. Basi hayo ndiyo mambo 13 ambayo mimi naweza kuyashuhudia katika mchezo huo kati ya Hassan Mwakinyo pamoja na Tinampay. Nampongeza sana Hassan Mwakinyo kwa ushindi huo ambao ameweza kuupata na kuweza kuletea taifa letu sifa kubwa kabisa. Asante sana na usisahau kusubscribe katika channel yetu kama bado hujafanya hivyo.